Mama, jitahidi unywe uji hata kidogo mama yangu.
Inaonekana mamako anapenda sana vijana wadogo. Aliwachanganya wale. Ndio maana wakamfanya vile.
Tariki ndo alimbaka mama yangu Neema.
Yule kijana na mwenzie ndio walimbaka mama yako mwanangu.
Hivi Brian, nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda?
Nakupenda sana Brian.
Hata mimi nakupenda sana Naima.
Nilichoamua ni kuwa na Tarek.
Lakini leo nimeona na kutambua kiasi gani unanipenda. Hata mimi nakupenda sana Rachel.
Nampenda Brian.
Simple. Unataka kukimbia, si ndio? Kimbia sasa. Sasa mwanangu Kisimpo anazingua. Yaani wewe unajua kabisa ka sister yule pale bwana mwanafunzi. Alafu unakuja kuniletea michongo ile.
Blaza, au ameshatokea. Yaani hapa sasa hivi kikubwa tuangalie tu namna gani tunafanya ili maisha mengine yaendelee.
Sasa maisha mengine yaendelee. Yaani mimi najua mimi nakukazia, lakini wewe utakuwa unajua kabisa wapi Seba alipokimbilia.
Kiukweli mimi sijui chochote kuhusu Seba. Na kama ningekuwa najua mimi ningesema. Kwa sababu mimi mwenyewe sipendi maisha kama haya, tunakimbizana kila siku. Kila siku kuleteana polisi. Mimi siyawezi maisha haya. Yaani maisha ya kuishi kama kunguru mimi siwezi brother. Mimi ningekuwa najua ningewaambia mapema tu. Ila mimi nahisi hajakimbilia mbali. Tujaribu kumcheki kwenye hivi vijiji vya jirani. Mimi na imani yuko hapa hapa tu karibu.
Hiyo sawa ni okay, lakini mimi nataka kukuhakikishia nitamtafuta Seba. Na nikija kumpata, akia Mungu atakuja kukuhadisia kitu ambacho kilichomtokea.
Sikupingi brother.
Baridi.
Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje mdogo wangu? Unaniona mimi chizi? Mimi sijielewi, si ndivyo? Nilikwambiaje kuhusu Seba? Unisikii, si ndio? Unataka nibadilike? Na tunaleana kimayai mayai sana, si ndivyo? Ninakwambia Seba mchukulie kama kaka yako. Mdogo wangu leo umenivua nguo.
Lakini kaka, mimi nimetokea kumpenda sana Seba.
Kaa kimya mshenzi wewe. Nilikwambiaje? Wewe unampenda mtu unamfahamu wewe? Unamjua Seba alikotokea? Unajua akafanya mangapi mpaka anafika hapo? Mary, sikilize mdogo wangu. Katika siku ambayo umeniuzi, basi jua kaka leo nimemuuzi. Yaani jua kaka leo nimemuuzi. Umenielewa?
Lakini kaka, mimi ndo nimeshampenda na nimeamua kuwa naye. Mimi ni mtu mzima kaka, kwa nini unanifuatilia kiasi hicho?
Mary, wewe unanijibu mimi hujauliwa wewe?
Kaka, mimi nimeshakwambia nampenda Seba na nimeamua kuwa naye. Mapenzi hayaingiliwi. Nimeshakwambia nampenda Seba.
Mimi naomba ukae naye chini mdogo ili upate kuongea naye. Unajua sasa hivi bado anaendelea na masomo na hasa katika kipindi hiki cha sasa hivi cha mitihani. Aachane na hivi vitu vingine ambavyo anavyofanya. Ajaribu kwanza kufocus kwanza na masomo yake. Hayo mambo mengine atakuja atapata tu. Naomba mdogo wangu kae chini mshauri. Please.
Sawa kaka Tina, nimekuelewa. Nitakaa naye chini, nitamueleza. Na imani atanielewa. Na isitoshe tupo kwenye kipindi hiki cha mitihani na yeye anaelewa hiki kitu.
Unajua mimi nimekwambia wewe kama shoga yake kwa sababu inawezekana wewe akawa anakuelewa zaidi kuliko mimi. Naomba nisaidie kwa hilo.
Sawa kaka, haina shida.
Hadija, wewe tena unataka nini kwenye maisha yangu? Mimi na wewe tushamalizana. Sikuhitaji tena katika maisha yangu. Hayo yote yaliyotokea bado tu hujakoma. Unahitaji nini kwangu? Wewe ni mwanamke mwenye tamaa, Hadija. Vitu vyote nimevifanya kwako, lakini bado haikutosha ukatoka na rafiki yangu. Kipi nilikukosea wewe? Sikiliza nikwambie. Mpaka sasa hivi nimeshajifunza. Tena nimejifunza pakubwa sana. Sihitaji kiumbe chochote cha kike kinachojihusisha na shule. Kwa maana ya kwamba sihitaji mwanafunzi.
Kisimpo mpenzi wangu.
Nani mpenzi wako? Hadija, hii story imeishia hapa. Hii story tushamaliza mimi na wewe. Sikuhitaji katika maisha yangu.
Kisimpo mpenzi wangu. Kisimpo.
Nakupenda wewe tu, usije niacha mwenyewe tu. Ukiniacha mwenyewe tu, mitalia na wewe tu. Usiniache njiani, my sweet number one. Ukiniacha njiani, mimi nitabaki na nani? Nakupenda peke yako, nikabidhi moyo wako. Wengi watakuja kwako Kudanganya hisia zako, nakupenda peke yako, nikabidhi moyo wako, wengi watakuja kwako, kudanganya hisia zako. Nakupenda peke yako, nikabidhi moyo wako, wengi watakuja kwako, hakudanganya hisia zako.
Mama, jitahidi unywe uji hata kidogo mama yangu.
Inaonekana mamako anapenda sana vijana wadogo. Aliwachanganya wale, ndio maana wakamfanya vile.
Tariki ndo alimbaka mama yangu Neema.
Yule kijana na mwenzie ndio alimbaka mama yako mwanangu.
Hivi Brian, nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda?
Nakupenda sana Brian.
Hata mimi nakupenda sana Naima.
Nilichoamua ni kuwa na Tarek.
Lakini leo nimeona na kutambua kiasi gani unanipenda. Hata mimi nakupenda sana Lecho.
Nampenda Brian.
Wedi, mbona kama hauko sawa?
Bella, we acha tu. Yaani hapo unaponiona nimetoka nyumbani kwa Kisimpo na Kisimpo kanifukuza. Huwezi amini Bella. Kisimpo kaniambia hataki kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mimi tena. Yaani nimevurugwa.
Wedi, ina maana kwa mambo yote yaliyotokea bado unataka kujihusisha nayo mambo? Hebu ungeachana nayo bwana. Sasa hivi udili tu na masomo.
Bella, nampenda sana Kisimpo. Niliteleza tu bahati mbaya kutembea na Seba, ila moyo wangu unampenda sana Kisimpo.
Ila rafiki yangu, ungeachana nayo mambo. Dili na masomo. Alafu isitoshe wewe ni mwanafunzi. Kuna mtihani hapo mbele yetu. Hayo mambo utayafanya tena sana tu. Achana na hayo mambo, yatakupotezea muda rafiki yangu.
Hadija mwanangu, tabia uliyoifanya sisi haijatufurahisha. Unatutia aibu kwenye hii familia. Eh? Wewe umri uliokuwa nao ulitakiwa udili na mambo ya masomo. Kwa nini unahangaika na wanaume? Wanaume watakusaidia nini wewe kwenye maisha yako? Eh? Hivi sisi tunakutafuta huko mchana na usiku hatupumziki Hadija, wewe kumbe upo tu huko na mambo yako. Hii tabia mimi sitaki kuiona imejirudia tena kwenye hii familia. Unanisikia Hadija?
Mimi nimekuelewa.
Hey, wewe sema tu unanielewa alafu usiyafanyie kazi. Ninachotaka Hadija udili na masomo, sio wanaume. Wanaume watakusaidia nini Hadija wewe? Eh? Hebu angalia ulivyovaa kama mtu mzima vile. Hapo ulipo hata miaka 18 bado unaacha kukaza na mambo ya shule, unahangaika na mambo ya kujilemba. Mara macheni, siji makacha, si mavipini puani. Yana faida gani hayo kwenye maisha yako? Mimi ninachotaka udili na mambo ya shule Hadija. Sitaki tena kusikia tabia ya wanaume. Nisisikie tena hili limejirudia.
Na ikitokea limejirudia, sisi hatukutokuwa pamoja na wewe. Tutakuacha kama ulivyo, maana ni mtu mzima mwenzetu sasa.
Najua nimefanya makosa na nakiri kwenu, siwezi kurudia tena. Haitojitokeza tena. Na nakuahidi kuanzia sasa hivi nitadili na masomo. Pia nisameheni kwa kuwatia aibu, kuwadhalilisha. Naombeni mnisamehe.
Sawa. Hilo nataka ulifanyie kazi, sio tu unaongea. Nataka udili na masomo. Na kaka yako nitamwachia maagizo yangu. Endapo ukirudia upuuzi wako, sisi hatutoshirikiana na wewe. Tutakuacha kama ulivyo. We si mtu mzima? Mitihani inakuja sasa hivi. Unaacha kudili na mambo ya mitihani ufaulu vizuri, unahangaika na wanaume. Sitokuja tena kuongea na wewe kuhusu swala hili.
Nimekuelewa mama mdogo, sirudi tena.
Haya.
Unajua nini Seba?
Mm.
Yaani huwezi amini. Nimetoka kukupenda sana ndani ya muda mchache tu niliokutana na wewe.
Hata mimi pia. Siku ya kwanza tu kukuona nikaona kama malaika mlangoni amesimama.
Kweli?
Yeah. Wewe hujaona jinsi nilivyokuwa nakutazama.
Wala hata sikukuzingatia. Ila sasa hivi ndo nimeanza kukuelewa.
Nashukuru sana. Sana sana. Mimi nakuahidi kitu kimoja. Hutojutia kunipenda na utafurahi.
Hata mimi pia nakuahidi.
Nakupenda sana.
Mimi pia. Kaka, kaka, huwezi kufanya chochote. Nimeshakwambia nampenda Seba.
Meli, naomba nisikilize mdogo wangu. Mimi nitakuwa kaka mpumbavu sana endapo nitaona mdogo wangu anaumia. Naomba nisikilize. Mimi nimekubali mahusiano yako wewe na Seba. Umenielewa? Na amefanya yote kwa sababu nahitaji furaha yako. Sitaki nikuone mdogo wangu anakosa furaha kwa ajili yangu. Umenielewa?
Kweli kaka?
Ni kweli.
Umekubali kaka?
Nimekubali na nimefanya yote haya kwa sababu sitaki mdogo wangu ukose amani, ukose furaha. Kumbuka tabasamu lako mimi nalifurahi sana. Napenda ukiwa unafurahi. Umenielewa mdogo wangu? Kwa hiyo kuwa na amani. Umesikia? Nisikilize ndugu yangu. Ulianza kama ndugu, ila kwa sasa shemeji. Labda tuanze upya. Naomba nisikilize shemeji. Na kukabidhi dada yangu mikononi mwako. Lakini na sharti moja tu. Umenielewa?
Ndiyo.
Sihitaji dada yangu atoe mchozi. Yaani sitaki nione mchozi wa dada yangu katika mboni ya macho yake. Endapo utapofanya hivyo, sitakuwa na urafiki na wewe. Na kuahidi kwa haki ya Mungu nitakuua.
Oh na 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 na, oh na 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 na. Haya mapenzi mwenzenu mi amenizidia, nisipompa huyu dada naililia. Hataki nitoke, anaogopa tanichukua. Chula tope wasiojua kujizuia. Hataki nitoke, anaogopa tanichukua. Chula tope wasiojua kujizuia. Ananipenda, ninampenda, ananipenda kuliko jana. Haya mapenzi.
Mama, jitahidi unywe uji hata kidogo mama yangu.
Inaonekana mamako anapenda sana vijana wadogo. Aliwachanganya wale, ndio maana wakamfanya vile.
Tariki ndo alimbaka mama yangu Neema.
Yule kijana na mwenzie ndio walimbaka mama yako mwanangu.
Hivi Brian, nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda?
Nakupenda sana Brian.
Hata mimi nakupenda sana Naima.
Nilichoamua ni kuwa na Tarek.
Lakini leo nimeona na kutambua kiasi gani unanipenda. Hata mimi nakupenda sana Lecho.
Nampenda Brian.
Ni jana tu mimi na yeye kukutana, nikatupa voko, mtoto kaja, kafika muda wa kujichana. Sio rahisi japo ilikuwa simple, kwa sababu ye ni demu wa kisimpo, alafu pia ye ni mtoto wa kidato. Sikujali si nikapeleka moto. Baada muda tumechill tu mageto, toto njaa ikamletea changamoto, ikanibidi nichomoke chap chap fasta fasta nkamfatie soto. Ile kurudi sikuamini nilichokiona, amsha sana di kuamka akagoma, kichwa kikagonga, shida nkaiona tena nkashindwa kujua nini cha kufanya. Nani ataniona mimi kweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia? Nani ataniona mimi kweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia mimi?